Kwa sababu ya wakati nitaomba nimlete mwenyekiti wa ODM kutoka Teso South aje hapa. Mwenyekiti kutoka Teso South wa ODM, karibu sana.
Basi baba Prime Minister wetu mpendwa Raila Amolo Odinga, tunakukaribisha hapa Teso na Busia kwa jumla kwa siku ya leo. Sisi wote tumekaa tukijua kwamba yale ambaye umeamua kukuja kuona sisi ni kwa ajili ya upendo wako na watu yako ya Busia. Kwa hivyo sisi tuko na furaha kubwa na tunajua kwamba ile safari baba Senior Oginga mwenyewe alianzisha, na sisi wakati alikuwa kwa KANU akaenda KPU, sisi Wateso pia tulihama tukaenda kwa KPU. Hiyo ni tayari ni upendo tumekuwa nanyi tangu tupate uhuru. Na sisi hapa Busia tunataka kuhakikishia baba kwamba tuko na amani, tunafanya kazi vizuri, na tunaomba tu sukuma hii watu ambaye wanagawa pesa huko Nairobi watuletee pesa kwa kila kaunti haraka sana, kwa maana tunaanza kukaa na njaa, kwa sababu mtu anasema kwamba anataka housing levy, housing levy. Hatutaki housing levy, tunataka pesa ikuje wapi? Kwa kila kaunti. Mimi nafikiri ndugu yangu Wandayi nasikia, kwa sababu ukifika Nairobi kirudi ujue kwamba sisi tunataka pesa iteremshwe ikuje hapa kwa kila kaunti. Baba, hii safari yako ni tayari ni kuonyesha kwamba yale umesimama tangu Kenya ikuwe uhuru, tuko na wewe. Na 2027 usichoke, tuko nyuma yako 2027 usichoke. Si abonga beite ngene 2027 asimame, si ndio? Baba kuwe president yetu 2027, si ndio? Wangapi wanasema baba simame? Mikono. Na hiyo 2027 baba kuwa rais, itakuwa kwamba sisi hapa Busia pia tukuwe na umoja, ili umoja wetu ndio tasukuma nani baba kuwa president. Tukae na umoja wetu, tukae kwa nyumba yetu ya ODM. Ile porojo ingine wachipite. Yala maonika jokeni.
Huyo ni chairman. Wapi makofi ya chairman mara moja?